Serikali mkoa wa Tabora imesitisha shughuli zote za uchimbaji wa madini katika migodi ya Winima Mine uliopo katika eneo la Kitunda wilayani Sikonge baada ya kifo cha mchimbaji mwingine mmoja aliyekufa kwa kukosa hewa ndani ya shimo la mgodi.
Ni siku chache tu zimepita baada ya kutokea maafa katika mgodi wa dhahabu Kitunda na kusababisha watu 6 kupoteza maisha huku mmoja akishindwa kuokolewa. Tukio hilo halijawakatisha tamaa wachimbaji, ambapo wameendelea kuchimba bila kufuata taratibu, hali iliyosababisha mchimbaji mwingine kupoteza maisha kwa kukosa hewa shimoni.
Kule ajali iliyotokea ni watu kubanana kwenye shimo moja. Kulipotokea kifo cha mtu mwingine ni kwamba hatuna ulinzi wa kuweza kuwa control watu, kuwazuia. Kwa watu wakawa wanaingia wengi kwa wakati mmoja kwenye shimo. Hawa wakaguzi wanaotakiwa waelekeze namna gani ya kuchimba, wenye ujuzi hapa ni wachache sana.
Kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Tabora ikiwa imeambatana na wadau mbalimbali imefika katika eneo hilo la machimbo na kuagiza kusitishwa kwa shughuli zote za uchimbaji hadi hapo taratibu zitakapokamilika.
Kutokana na matatizo yaliyoweza kutokea katika eneo hili, imeonelewa ni vyema kwamba eneo hili kibali hichi kisitumike kwanza mpaka pale ambapo taratibu mzuri utawekwa ili kuepusha maafa tena.
Baada ya hayo yote kukamilika, tutakuwa na wataalamu hapa wa kuelekeza namna ya uchimbaji salama.
Tunaposema lazima vijana wafaidike na mambo ya madini, ni lazima tuangalie wanaofaidika ni wakina nani. Kufaidika kwenyewe ambako nchi yetu inakuongelea umelenga kuwanufaisha vijana wa Kitanzania. Kwa sababu hizo tumeanzisha operation maalum eneo hili.
Mipango yote hiyo tunayozungumza hapa katika kipindi cha mwezi mmoja iwe imeshakamilika. Najua mnachotaka nyinyi, mnataka nimwambie kesho asubuhi tumbukia. Alafu baadaye naambia tena mzee, wengine wameondoka 20. Hiyo kazi mimi sifanyi hiyo.
Dr. Tea Ntara ni katibu tawala mkoa wa Tabora. Yeye akazungumzia suala la afya kwa vijana wanaofanya shughuli mbalimbali mgodini.
Vijana, kama mnataka kula bata mwache kupakana ukimwi. Naomba waletee zile kinga za ukimwi hao vijana. Pamoja na ugonjwa wa ukimwi, nimeagiza DMO wanaume wote wa Tabora na hasa Kitunda tunataka tohara.
Kutoka Sikonge Tabora, Pendo Salu, Channel 10.